Hujambo ndugu mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku ya leo inakuendea vyema na karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Watu wawili waliteketezwa hadi kufa huku mmoja akijeruhiwa vibaya jana usiku baada ya kushambuliwa na wenyeji ambao wanaishi katika kipande cha ardhi ambacho kinazozaniwa na Kanyakwar, kilomita chache kutoka mji wa Kisumu. Samuel Owade na mwenzake ambaye alitambuliwa tu kwa jina Japolo walipatikana wamefia ndani ya nyumba zao ambazo ziko umbali wa mita 100 hivi. Taswira ya sehemu hiyo baada ya matukio hayo inaonyesha kwamba huenda waliofariki walizidiwa nguvu na washambuliaji hao ambao waliwafungia ndani ya nyumba zao na kuwateketeza kiasi cha kutotambuliwa. George Onyango ambaye ana nyumba tano katika eneo hilo alipatikana akiwa taabani na akapelekwa hospitalini kwa matibabu. Ardhi hiyo ya Kanyakwar inazingirwa na utata na kesi iko mahakamani, na kesi hiyo inatarajiwa kuanza kusikizwa Januari 30 mwaka huu.
Kuhusisha na maneno ya udongo. It is a land issue. And the person who is being accused is the area assistant chief, according to the resident of this place. And so far, two people have been confirmed dead, and the other person is on a serious condition.
Penye tumepoteza maisha sasa hivi leo hii. Assistant chief alikuwa hapa 2 days ago. Alikuwa hapa 2 days ago na watu 9.
Including the
No, walikuwa na a company ya police officer. They wanted to fence all this parcel kwa Muhindi. Na isitoshe, on this parcel penye watu wamechomewa hii, we have a case pending in court.
Whoever did this must be brought to book. Awe mfanyikazi wa serikali, awe mwanasiasa, anybody, there is nobody who is above the law. So we want our people here, if they have any information, let them give it to us. Sawa sawa. Otherwise, this land is under the National Land Commission.
Na mtazamaji, Rosemary Odinga, Babu Owino na wabunge wengine wanafanya msururu wa mikutano katika eneo bunge la Kibra ambapo wamekuwa wakiwarai wenyeji kujiandikisha kupiga kura tayari kwa uchaguzi wa Agosti 8. Inaarifiwa pia kwamba wanaohudhuria watafanya tangazo maalum, huku Rosemary na Babu Owino wakiangaziwa zaidi. Je, kunaye atakayetaka ama kunaye ataweza kutangazwa kuwania kiti cha ubunge wa Kibra? Na basi mtazamaji, nitakupeleka Kibra moja kwa moja ambapo naarifiwa kwamba seneta wa Homa Bay Moses Kajwang' amemaliza kuongea sasa hivi, na basi nitakupeleka huko ili tuweze kusikia kutoka kwa mnenaji ambaye anafuatia.
Lakini mmoja wao atawasalimia. Jina tu pekee tafadhali.
ODM, ODM, mbele pamoja. ODM. Kwa majina naitwa Daniel Oket, nimetoka Kajiado, Kajiado East.
ODM, usalimiane. Kwa majina naitwa Charles Kasaine kutoka Kajiado County.
ODM. ODM. Majina naitwa Samuel kutoka Kitengela. Tumekuja na aspirant wa ODM Kajiado East. Naitwa Mheshimiwa George Kimiti. Nasimama kutafuta kiti ya Kajiado East katika chama cha ODM. Na tumekuja kusalimia dada yetu Naserian.
ODM. ODM. Halo?
Na mtazamaji, basi tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ameendeleza shughuli ya kuhamasisha wapiga kura kushiriki katika usajili ambao unaendelea nchini. Kadhalika amewataka wananchi kujiepusha na viongozi ambao ni wachochezi.
Ahakikishe ameenda kujiandikisha awe mpigaji kura tukifika Agosti ya mwaka huu. Wajua wenzetu, si ni kweli? Unapiga kura ya MC. Mimi nataka niwaambie msikubali kupiganishwa na viongozi, sawa sawa? Tufanye siasa zetu kwa amani. Kila mtu ako na yule ambaye anapendelea, lakini ile hatutaki ni watu wapiga. Viongozi akikwambia we kwenda piga mtu mwingine, we mwambie peleka watoto yako, mimi niwache, mimi sitaki vita. Si ni namna hiyo? Mwambie apeleke watoto yake wapigane, lakini sio kuumiza nyinyi. Jua niliweka ile task force ya miraa, nitapokea ripoti yao wiki hii, na ndio tuweze kujua sasa vile tutafanya pamoja kuhakikisha ya kwamba huo mmea umerudi pahali ulikuwa. Sawa sawa. Kuna project za maji ambazo pia tunaanzisha ambaye itawahusisha upande huu, na mimi najua haya pia yatatusaidia tu, sio maji ya binadamu, lakini maji pia ya kufanya irrigation na mambo mengine ambayo yatakuwa manufaa kwetu sisi.
Na mtazamaji, ni ziara ya Rais Uhuru Kenyatta huko Meru. Na basi wakazi wa Kajiado na maeneo mengine wameonyesha wasiwasi kuhusiana na mwelekeo wa tume ya IEBC kwamba wapiga kura wanaweza kuhamisha kura zao na kupiga kura katika vituo ambavyo wanataka. Wakazi hawa wanasema kwamba zoezi la kubadilisha vituo hivyo ndilo kizungumkuti kwao. Wakati huo huo, gavana wa Mombasa Hassan Joho ametoa tahadhari kwamba kunao viongozi ambao wananunua wapiga kura na kuwahamisha kutoka katika maeneo bunge yao. Nico Mbua anaripoti.
Wakati Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ikiendelea kuwasajili wapiga kura, baadhi ya Wakenya wameanza kutilia shaka shughuli hiyo. Wasiwasi huo unasababishwa na masaibu yanayokumba baadhi ya maeneo kuhusiana na shughuli yenyewe. Katika kaunti ya Kajiado kuna wenyeji wanaodai kwamba kuhamisha kura ni kizungumkuti, kwani baadhi yao ni wafugaji wa kuhamahama na hivyo kubadilisha eneo la kupiga kura sio rahisi kama inavyodhaniwa.
Hata fare ya kwenda mahali unasikia ni headquarter, hiyo fare hawana, na hiyo wakati tena hakuna. Kwa hivyo mi ombi langu naomba watukaribishie karibu.
Kama nimejikulia Ukambani, sehemu za siwezi kutoka hapa niende Makueni nikapigie kura huko. Lazima nipigie mahali niko. Kwa hiyo hiyo mambo wachukue kama ni walete hapa tuchukue kura.
Baadhi yao pia wanasema kuwa vituo vikuu vya kupiga kura viko mbali zaidi na hivyo hawawezi kusafiri kubadilisha eneo la kupiga kura kirahisi. Afisa mkuu mtendaji wa Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi Ezra Chiloba, katika mazungumzo ya kipekee na runinga ya KTN, alisema kuwa wapiga kura watakuwa na uhuru wa kuhamisha kura zao, ila sasa limekuwa tatizo kwa wahusika.
We encourage all the people willing to transfer from one electoral area to the next to go to that particular electoral area that they intend to vote in the next election and report to the constituency, our constituency offices. That is where they're going to be processed. They will not be processed at the polling station.
Kwetu ni Kinangop. Ni Kinangop na najua kura yangu ni ya hapa. Sasa nitapiga kura nipeleke Isenya, hiyo ni fair? Atanipea fair?
Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ameonya kuwa kuna baadhi ya viongozi wanaosafirisha wapiga kura maeneo yao na kuwarai wengine kubadilisha walikojiandikisha kupiga kura. Maeneo husika hapa ni maeneo bunge ya Changamwe na Nyali katika kaunti ya Mombasa.
So msihamishe kura kwa sababu kuna mipango ya Jubilee ya kupatia watu wengine wachache pesa, watembee, wawadanganye, mwandikishe kura maeneo mengine. Siku ikifika walete yale magari ya pilipili na maji ya moto yawasumbue, mshindwe kuvuka kwenda kufanya nini? Kupiga kura.
Wao wamehamahama kwa sababu ya ukame, kuhakikisha kwamba hao watu tujue ni kina nani, wako wapi, ndipo tunaweza kupeleka machines ya kuwasajili watu waende wasajiliwe huko. Kwa hivyo that is one of the strategy. Hiyo ndio plan moja ambayo tumeweka.
Wakati haya yakijiri, kila mwanasiasa anaonekana kukata jasho maeneo ngome yake Kuwarai wananchi kujiandikisha kuwa wapiga kura ifikapo tarehe 8 mwezi Agosti, ila zoezi hilo linaonekana kuingiliwa na itilafu si haba. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Naibu Rais William Ruto jana alizuru kaunti ya Bomet kwenye jitihada za kuwasihi wenyeji kujiandikisha kama wapiga kura. Ruto aliandamana na viongozi kutoka sehemu hizo na kuendelea na msafara hadi kaunti jirani ya Kericho. Katika ziara hiyo iliyojikita katika maeneo ya Gorgor, Ndanai, Sotik na Kaplong, Naibu wa Rais aliwataka wenyeji kujisajili kuwa wapiga kura ili watekeleze jukumu lao la kidemokrasia na kuamua viongozi wao katika uchaguzi mkuu ujao.
Bwana Chief.
Ni haki yako kama mwananchi wa Kenya kupata huduma ya serikali ya Kenya, lakini pia ni wajibu wako kuhakikisha ya kwamba wewe unaenda unachukua kitambulisho, unachukua kura, ndio uweze kuchagua serikali ambayo kesho wewe utaweza kuuliza huduma na kuhakikisha kwamba haki yako ya kikatiba inatimia.
Na huku shughuli ya kuwasajili wapiga kura ikiendelea kote nchini, baadhi ya wakazi wa maeneo kame wanaolazimika kuhamahama kutafuta chakula na maji wamelalamika ama wamelalamikia gharama ya michakato ya kubadilisha kura, wakisema kwamba huenda wasifanikiwe kushiriki katika zoezi la upigaji kura kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mwanahabari Cecilia Wakesho anaarifu.
Tishio la ukame ambalo limeathiri takriban Wakenya milioni 2 sasa linatishia shughuli ya usajili wa wapiga kura na haswa kwenye maeneo kame. Katika kaunti ya Kajiado, wengi wa wakazi ambao ni wafugaji sasa wamehama na mifugo wao kutafuta lishe, sio tu kwao bali pia kwa mifugo, hali ambayo itawalazimu kubadilisha kadi zao za kura. Ila wanalalamikia gharama inayohitaji kufanikisha shughuli hiyo.
Kwetu ni Kinangop. Ni Kinangop na najua kura yangu ni ya hapa. Sasa nitapiga kura nipeleke Isenya, hiyo ni fair? Atanipea fair?
Kwenye vituo vya kujisajili watu wachache wanajitokeza, japo viongozi wanafanya kampeni nyumba kwa nyumba kuwarai waliohitimu kujiandikisha. Wakazi wengi wamehama makwao.
Na moja ya hizi changamoto ni hii sheria mpya IEBC imeweka wakati ya mtu kubadilisha kituo ya kura. Tunapata watu wetu wengi wamehama kulingana na hapa Kajiado kuna kiangazi na watu wamehamisha ng'ombe na wangependa kuvutia kwa pahali wameenda malishoni, lakini wanapata shida kubwa sana.
Katika kaunti ya Tana River, mamia ya wakazi wa mji mdogo wa Madogo walijitokeza kwa wingi kufanya maandamano wakilalamikia ukosefu wa maji kwa miezi 3 sasa. Kidole cha lawama kikielekezwa kwa serikali ya kaunti kwa kukosa kuwajibika.
Kuna kina mama ambao wajawazito, kuna mama walojifungua wako manyumbani, watoto hawaendi shule, nguo hatufui, kunywa hatuna, wengine wetu wanaangukia mtoni sababu ya maji.
Wewe unakuja unasema nimepeana check na baada ya wiki moja maji inasimamishwa.
Wameapa kuendeleza maandamano hayo kila wiki hadi pale kampuni ya Tana River Siwa na Maji itakapotoa vifaa vya sola kwenye visima vya maji ili kukabiliana na tatizo hilo. Cecilia Okesho, KTN News,